Habari pia ya kusikitisha kutoka hapa kwetu Dar es Salaam, Makumbusho tu hapo ambayo tumeipata mapema leo kuhusu ile lifti ambayo imeporomoka.
Ah, Millennium Tower.
Yes, Millennium Towers pale.
Haya bana, Makumbusho bana, siku mbili hizi habari zimekuwa zinakuja za namna hii bana. Na leo pia imeasua, ingawa tu leo good news ni kwamba hakuna kifo chochote ambacho kimeweza kutokea.
Za kusikitisha. Yeah.
Ilikuwaje?
Sasa kuna lifti ambayo iko katika jengo la Millennium Towers, Makumbusho, Dar es Salaam, imeporomoka na kujeruhi watu kadhaa waliokuwa wakiitumia. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Patrick Mohamed amesema chanzo ni cha lifti hiyo kuporomoka ni kuzidisha idadi ya watu tofauti na uwezo wake, ambapo wakati tukio hilo linatokea ilibeba zaidi ya watu 10.
Ala.
Na lifti hiyo imeporomoka kutoka ghorofa ya 10 na kujeruhi watu 7 ambao wamepelekwa katika hospitali ya Kairuki Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Sasa kwa jinsi muda ulivyokuwa unaenda ndo kadri tulikuwa tunazidi kupata habari nyingine zaidi kuhusu jambo hili, ambayo nyingine ilikuwa inasema kwamba lifti ilikuwa iko katika matengenezo.
Jambo hili. Matengenezo. Mimi pia nimeisikia hii, na pia hata moja ya majeruhi wanasema pia ni fundi ambaye alikuwa yupo pia kwenye hizo issue za matengenezo. Unajua swali ujue kitu kibaya ni kwamba matengenezo haya yamefanyika tayari.
Sasa swali ni je, Okay.
Majaribio ni nani kwenye lift?
Kwa hiyo ilikuwa sio matengenezo, ilikuwa ni majaribio.
Baada ya matengenezo tayari washatengeneza. Sasa inabidi ajaribiwe nani ili tugundue kama imekaa sawa. TV yako ikiharibika wewe upeleke kwa fundi, itakuwa urudi nao nyumbani, uwashe wewe na familia yako tujue kwamba imekaa poa, kama sio poa ulichenda kwa fundi.
Okay.
Lift sasa majaribio ni nani? Ndio hawa binadamu ambao hawajui kama wanafanya majaribio. Umepanda zako kumbe zako wapo kwenye majaribio, which is nadhani ni kitu ambacho inabidi kifanyike, utafiti ijulikane kwamba inabidi nini kifanyike kwenye tafiti za masuala ya lift kama haya.
Kwa nini wasingeweka kwa nini wasingeweka kwanza tangazo kwamba lifti hii haitumiki kwa sasa hivi, iko katika majaribio?
Waeke mizigo au maybe. Sasa tunataka tufanye majaribio Kimi.
No, si nyinyi mafundi, jaribuni.
Mafundi hawatoshi, mafundi wako wawili. Hii inachukua watu 10 labda au 8. Sasa mafundi wawili nyinyi hamfanyi.
Sasa wawili, mkipanda wawili Rahul, lifti haipandi wala haishuki.
Ah, sawa. Wamepanda wawili, imeshuka vizuri. Kwa basi iko poa. Pandeni nyinyi, imepanda 10, kitu kimeshuka pale. Na huenda pia hii inafanyika maeneo mengi sana. Wanafanya marekebisho, watu waambii kama ipo kwenye testing, tunapanda magorofani na lifti zenu, kumbe mmezifanyia testing, sisi tukiwa tuko ndani, kitu ambacho si sawa. That's why me sometimes nakaa kama mshamba, lakini mimi kama siendi gorofa la mbali, ngazi ziko wapi zile pale, natembea zangu, kwa sababu najua hivi ni vitu ambavyo vinaongozwa na umeme.
Tatu, nne hapo.
Ndio bahati mbaya sana kuhusu jengo lile, pia ni jengo ambalo ni la muda mrefu kidogo. Series za mara kukatika kwa umeme sometimes imekuwa ikizungumzwa na vitu vingine vingine.
Kwa miundo mbinu saa nyingine ni chakavu pia.
Yeah, sometimes na vitu vingine vingine. Kwa hiyo lakini kitu kibaya ni hii kugundua kwamba ilikuwa kwenye majaribio.
ST Bongo, nyumbani kwanza.